Yani zaidi ya mawasiliano kwa sababu pia yameongeza kipato, kutoa ajira, kupeana deal. Unajua una deal lakini huwezi kumpata mtu kwa ukaribu, labda Nashon uko Mbeya huko, mi niko Moshi, nitakupataje? Barua mpaka ifike dili limeshakufa.
Ah, sio leo eh.
Lakini nikitumia simu nikikupigia na bosi anaweza akasema nataka nimuone sura. Unajua sura pia ina matter, eh?
Mm.
Unaweza kuwa na sura yako ya kitapeli tapeli, mtu akasema hapana, lakini ukiwa na muonekano umeshajiweka nadhifu pale, basi inasaidia.
Eh.
Ukipigiwa video call ama Zoom meeting, mtu anasema yes, karibu kesho kazini, basi kesho unapata basi. Na sasa hivi mabarabara yapo ya kutosha, mabasi mpaka usiku, unafika na unapiga simu, nimefika.
Mm.
Kwa hiyo Vodacom ndo amewezesha mchongo mzima.
Ya, kabisa na pia wamerahisisha maisha kupitia njia za kutumiana fedha.
Yeah.
Zamani ndakumbuka ndugu zangu walikuwa ni walimu. Siku ya mshahara inatakiwa usafiri utoke mjini, utoke kijijini uende halmashauri ukachukue mshahara dirishani.
Do.
Lakini sasa hivi
Unaingia hata kwenye M-Pesa.
unaingia kwenye M-Pesa app, unachukua hela yako unaihamisha tu kutoka kwenye akaunti yako ya benki, una haina haja ya kwenda sijui ATM sijui nini, unaihamishia tu kwenye simu, unaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mambo safarini ni rahisi, kutumiana hela imekuwa ni swala la chapu mno.
Kabisa. Well and good.